Ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Leo hii makala yetu inakaa kule nchini Tanzania ambako hao ni ACT Wazalendo na CCM waliamsha tena Zanzibar. Dar es Salaam. Je, ni kwa nini chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kikirejea mara kadhaa kauli ya kutaka kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa SUK? Akizungumza jana kwa simu na Ngusha TV hii, mwenyekiti wa chama hicho Juma Duni Haji ametaja sababu akisema suala la demokrasia katika uwanja wa siasa Zanzibar haijafanyiwa kazi. Alifafanua kuwa Desemba 2020 aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho hayati Maalim Seif Sharif Hamad akiongoza ujumbe wa ACT Wazalendo walifanya mazungumzo na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Pamoja na mambo mengine, mazungumzo hayo yalilenga kuleta utulivu baada ya uchaguzi. Na katika mazungumzo hayo alisema walipendekeza kufanyika mabadiliko katika taasisi mbalimbali ikiwemo tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC na kuwezesha kuwapo uchaguzi huru na wa haki ifikapo mwaka 2025, pendekezo analodai halijatekelezwa. Na tulipendekeza kufumuliwa kwa sheria ya uchaguzi ya Zanzibar na kufanyiwa maboresho. Mfano, sheria inasema kupiga kura siku mbili. Hivi kweli watu milioni 5 wanaweza kupiga kura kwa siku mbili? Alioji Bwana Duni. Alisema pia licha ya Rais Mwinyi kuwaachia uhuru wanachama wa ACT Wazalendo walioathiriwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 hawajapelekwa hospitali wala kufidiwa. Hawa walitakiwa kufidiwa, bado hakuna kilichofanyika hadi sasa. Waliokuwa wagonjwa hawajapelekwa hospitali, alisema. Pia alisema baadhi ya mambo yaliyolalamikiwa katika chaguzi ya mwaka 2020 ni uwepo wa mkurugenzi wa ZEC Thabiti Indorusi Faina ambaye bado anaendelea na majukumu yake. Duni maarufu kama Babu Duni alidai baadhi ya watendaji wa serikali wanadharau makubaliano walioingia na Dr. Mwinyi, akitoa mfano mmoja wa mawaziri wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar SMZ aliwahi kutamka kuwa hamtambui makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman. Hii ina maana gani? Yaani anamtambua Dr. Mwinyi na Hemed Suleiman Abdul, makamu wa pili wa Zanzibar. Sasa tuamini vipi katika kauli ya waziri anayesema hivi na rais yupo? Hakuna mtu yoyote aliyesema hayo, ni maneno yake waziri, alisema. Bwana Duni pia alisema lugha zinazotolewa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali zinadhalilisha ACT Wazalendo. Ndiyo maana Othman alisema itafika mahali chama hicho kitajitoa ndani ya SUK. Juzi akihutubia katika mkutano wa hadhara uliofanyika Mtoni Kidatu, Othman ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar alisema waliingia SUK kwa masharti na malengo maalum, na iwapo wakiona hayatekelezwi wataondoka bila kuambiwa na mtu yoyote. Bwana Othman pia alisema wapo wanaoshangaa kuhusu hatua yao ya kuikosoa serikali wakati wapo ndani ya SUK, akisema ndiyo wajibu wao wa kuwasemea wananchi na wasichukuliwe kama maadui au mahasimu. Wanachama mlituambia tutabaki kwenye SUK kwa masharti iwapo yale tunayosimamia ambayo ndiyo dhamira yetu kuyaona yanatekelezwa. Tuliingia SUK na zana zetu kukikita kutokana na kutoka na tutatoka na zana zetu, huku hakuna mtu wa kutuambia wala kutupa maarifa, alisema Othman. Katika hilo la lihoji SUK, Duni alisema ila tupo serious, tupo makini, ninyi sikilizeni tu, siku zinakuja.
Na kauli ya CCM, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar Hamisi Mbeto alisema mamlaka yote ya ACT Wazalendo hayana msingi. Alisema taifa lolote linaloongozwa kwa katiba na sheria, huku akihoji wanaotakiwa kulipwa fidia ni kwa kukosa lipi wakati Dr. Mwinyi hakuwa rais. Na unapozungumzia uwanja wa siasa ni upi? Mbona wanafanya mikutano ya hadhara na kuwatukana viongozi wa serikali kuwa ni wezi na waraji, halafu muda huo huo unataka kupewa heshima wakati kiongozi mkuu humheshimu, alisema na kuongeza, hawa ni waongo, wanafuata huruma, wanatafuta huruma.
Huruma, wanatafuta huruma.
Hivi unaposema Othman haheshimiwi wakati yupo kikatiba, si kweli?
Unaposema Othman heshimiwi wakati yupo kikatiba,
Ndiyo maana baada ya rais
baada ya rais
anatajwa yeye wakiwa wote katika shughuli, alisema Bwana Mbeto.
anatajwa yeye wote katika
Alisema pia muundo wa ZEC
wa
una makamishna wa uwakilishi sawa na wanaotoka vyama vya CCM na ACT Wazalendo.
kamishna vyama
Hivyo alisema Faina ni mtendaji tu, ila uamuzi unaotolewa na makamishna wa tume.
hivyo alisema unaotolewa
Dr. Mwinyi anafuata katiba, hayo mengine ni hisani, alisema Bwana Mbeto.
hata katiba, hayo mengine ni bwana.
Pia mwaka 2022 chama hicho kiliitisha maoni kwa wanachama wake kuhusu mwendo wa SUK iwapo
2022 chama hicho kiliitisha kwa wanachama wake mwendo wa iwapo
kijitoe au kiendelee kubaki.
au kubaki.
Wanachama wa ACT Wazalendo walishauri kubaki ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa.
Taifa mchakato wa ukusanyaji
Mchakato wa ukusanyaji maoni uliendeshwa na Othman. Msingi wa jambo hilo uliotokana na hatua ya Rais Mwinyi kumteua Faina kuwa mkurugenzi wa ZEC.
wa kuwa
Na maoni ya wachambuzi, hali ikiwa hivyo, baadhi ya wachambuzi wa siasa waliozungumza na Ngosha TV walisema hatua ya ACT Wazalendo kutaka kujitoa SUK huenda inachangiwa na joto la kisiasa, na kwa upande mwingine walisema huenda kinatikisa kiberiti kuelekea katika chaguzi mkuu wa mwaka 2025.
ya wachambuzi hali ya na sema huenda kuelekea katika mwaka
Na mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania Kiama Mwaimu alisema taifa linaelekea katika chaguzi na kila chama cha siasa kinataka kupata mtaji wa wanachama ili kuwa imara zaidi.
siasa Tanzania kama sema taifa imara hivyo ACT Wazalendo
Hivyo wanachokifanya ACT Wazalendo ni kutishia.
kutishia.
Na anasema kwamba
Sema kwamba
hapa alisema kwamba na kuongeza kwa upande wake, huyo ni mchambuzi wa masuala ya siasa Enzi Taribu Abdul alisema huenda chama hicho kikajitoa ndani ya SUK.
na kuongeza wake chama hicho kikajitoa ndani ya sema ACT Wazalendo
Alisema endapo ACT Wazalendo kikijitoa ndani ya SUK, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utakuwa mgumu zaidi. Anasema sishangai wanavyozungumza, wanaweza kutoka kweli.
shangai wanaweza kutoka kweli.
Sikiliza kauli za Jussa, yani Ismaili, mjumbe wa kamati kuu ya ACT Wazalendo, Mansur Hamidi mwanachama, na Juma Duni Haji mwenyekiti wa ACT.
Kauli za Jussa Mansur na Juma wa ACT
Kisha wanachokisema Othman ambaye akiwa kwenye majukwaa anazungumza vingine, lakini akiwa serikalini anazungumza vingine.
ambaye kwenye jukwaa anazungumza lakini
Ukifanya uchambuzi wa siasa kwa hali ya Zanzibar ninayoona kuna uelekeo mkubwa wa ACT kujitoa, lakini wanangojea karibu na uchaguzi ili kutengeneza mshtuko wa Wazanzibar, alisema Taribu.
kwa Zanzibar nayoona kuna mkubwa wa ACT karibu na uchaguzi kutengeneza mfuko wa Zanzibar.
Alisema kauli ya ACT Wazalendo ya mara kwa mara maana yake wameshajiandaa kutoka.
Ya andaa.
Okay, naam, ni taarifa ambayo tumepata hapa mezani moja kwa moja kutoka kule Zanzibar ambako hawa si wengine bali ni ACT Wazalendo wameweza kunyukana tena na CCM waliamsha tena kule Zanzibar.
Hawa si Wazalendo Zanzibar.
Hiyo katika sitofahamu wanasema, je, ni kwa nini chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kikirejea mara kadhaa kauli ya kutaka kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa SUK?
Wa kitaifa.